Mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele na milele. Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, katie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe amesimama wengine wawili, mmoja ukingo mwa mto pande huu, na mmoja ukingo mwa mto pande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji. Mmoja akamuuliza aliyevaa nguo za kitani, yeye amesimama katikati ya maji, ambaye ni Yesu Kristo, kati ya maji ya mto. Je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yatakapotimizwa. Watakapokuwa wamevunja nguvu za hao watakatifu. Naieleza sana hapa. Ndipo mambo hayo yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo akasema, E Bwana Mungu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa kwa kutiwa muhuri, kwa kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujisafisha na kujifanya, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Wabaya wataendelea kutenda mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya awaye yeyote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Niunganishe na Danieli 7 mstari wa 9. Neno hili wiki hii Bwana amenisemesha sana, mpaka jana nikalitafuta sana, nimelitafuta kwa tabu nyingi sana. Sasa neno hili liko wapi? Nikatazama hata viti vya enzi vimewekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa ni meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo wewe. Roho yangu jinsi wewe. Haleluya. Oh, haleluya. Jinsi wewe. Yesu Mwokozi. Yesu. Imba pamoja. Utakapo unichukue kwenda mbinguni, nitashuka na kuimba milele wote wajue jinsi roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Jinsi wewe ulivyo. Baba Mungu, uwe pamoja na sisi katika ibada hii. Unayo makusudi mema kwa habari ya kurudi kwako Yesu Kristo aliye hai. Utende mambo makubwa sana ya ajabu katika jina la Yesu, amen. Nizungumze jambo la msingi kwa muda mfupi, habari ya kurudi kwa Yesu. Biblia inasema katika Danieli sura yetu ya 12. Unajua haya ni mambo makubwa sana. Danieli katika maono alimuona mkuu wa malaika amesimama, jemedari mkuu Mikaeli. Mikaeli ni mkubwa wa malaika mpaka leo hii. Maana mkubwa wa malaika ni Mikaeli na msaidizi wake ni Gabrieli. Gabrieli ndio aliyeenda mpaka kwa Mariamu, lakini Mikaeli ndiyo aliyosababisha katika vita vile vya mbinguni na Shetani, ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa malaika Lusiferi, ambaye alikuwa akipita vinanda vinalia ndani ya mwili wake, na baadhi ya malaika wakawa wanamuinamia, ambapo Mikaeli alihusika kiwango kikubwa cha kupigana naye mpaka kumshusha chini, mpaka leo yuko chini. Kwa hiyo Mikaeli ni malaika wa vita. Danieli akaona Mikaeli amesimama, jemedari mkuu, jemedari mkubwa wa malaika. Katika dunia hii kuna majemedari, kuna makamanda, na katika ufalme wa Mungu kuna jemedari ambaye ni Mikaeli. Akasimama pale upande wa wana wa watu, akasimama upande ule.
Mwisho itakuwa ni wakati wa taabu. Siku ya mwisho ipo, kuna taabu iko mbele na kuna furaha iko mbele. Wanaotenda mabaya kuna taabu, na tukumbuke hapa tulipo tunapita. Akamweleza patakuwa taabu ambayo haijawahi kutokea. Na nikiangalia jinsi alivyomwambia Danieli na Yesu jinsi alivyotoa unabii katika Mathayo sura 24, akazungumza mambo mengi. Nikiangalia Paulo katika Timotheo anavyozungumza, Yesu akasema kabla nyakati hizo patakuwa siku ya utungu, upendo wa wengi utapoa. Akazungumza neno lingine, wengi watatenda miujiza wapate kuwapoteza hata yamkini waliowateule. Hii ni dunia ya ajabu waliosema mzee wetu kiongozi kwamba mtu anapita aangaliwe kwenye kioo tayari ni uchawi, na mtu amefungwa ufahamu kutokugundua uchawi. Sisi tuna kioo kimoja kisichoonekana, Roho Mtakatifu anafunua hata yale mambo yaliyojificha, yaliyo sirini. Huyo ndiye tunayemwamini, tunayetembea naye. Hata watu watukatae, watuseme vibaya, hatutaondoka kwenye kweli. Yeli waseme uongo, watuseme vibaya, lakini kweli yetu tutaisema. Mtu akitenda dhambi sehemu yake ni jehanamu. Mtu akizini sehemu yake ni jehanamu. Mtu akinywa pombe asijifariji, anakuja kanisani ni kutusindikiza tu. Ni hali akae nyumbani, maana wewe ni msindikizaji. Walevi wote wataiona mbingu, waongo wote wataiona mbingu, wazushi wote wataiona mbingu, wasingiziaji wataiona mbingu. Kuna wengine ni wavivu wa ibada, kwenye michiriko wataenda, kwenye matamasha ataenda, kwenye harusi ataenda, ila kwenye ibada yeye ni wa kubipiwa, hautaiona mbingu. Kwa sababu Biblia inasema msikose kusanyika kama ilivyo desturi yenu. Inasikitisha mzee Katila. Jana nilimuona mhubiri mmoja ni mkubwa hapa Tanzania, na anatawi hata pa Kigoma, hata pa Mlole anatawi. Kanisa moja nikamuona pale amerusha akiwa Tanga, anawaambia jamani, tujiachie kucheza, achana nao walokole wanajifanya kwamba wameenda mbinguni, tunataka tuone viuno vinakatika ili na mimi mchungaji nifurahi. Nikikutajia jina huwezi ukaamini. Mabinti wakafunga kanga. Nilisikitika kwenye mtandao wametukejeli, mpaka Waislamu wakatukejeli, oneni walokole wa leo. Mabinti wakaanza viuno, anawapepea huyo baba, anawapepea huyo baba, anawapepea. Niliiona, si kwa kukopi, nikaiona anawapepea. Nikasema na huyu niliyekuwa ninamwamini leo anaruhusu viuno, anawaambia wafunge kanga, kwamba tusikae kistaarabu staarabu, lazima tujinengue. Eti Mungu amekupa matako ya achilie, Mungu amekupa maziwa ya achilie. Anazungumza huyo mtumishi, na ni mtumishi mkubwa, hata akija hapa watu wanatetemeka, amekuja askofu fulani. Ila kwa kuwa haturuhusiwi sema mtu, hiyo ni siri yangu ya mimi mchungaji. Ni mambo ya ajabu, mambo mengi yameingia kanisani. Ukiona kwenye mtandao ni ajabu. Leo nilikuwa nafuatilia, nimeona wadada wamevaa suruali, wako live fellowship, eti wakisifu, hiyo ndio praise. Tusuruali tumevana tweupe, eti yani Mungu angalie mavazi, tucheze, vitovu viko nje, bongo flava inaingia ndani kwenye kanisa hili. Nisikilize kiongozi, labda niwe nimefumba macho, Nisione kimini hapa anayepiga sifa. Nisione hapa mwanamke amevaa suruali hapa, wala kwenye kwaya. Hatutaki tuone kwamba imekuja design ya suruali za kike hapa, labda niwe sipo, ila isionekane mahali hapa. Madhabahu ya Bwana lazima tuendane na Mungu. Leo watu hawasemi kweli nyakati za mwisho. Anajua akihubiri hivi watu wataondoka. Jamani, tuwapoteze watu. Lazima watu waende mbinguni, lazima waende mbinguni. Kwani tusiwaambie kweli? Watu wanafanya uzinzi wanaendelea kuimba. Watu wanafanya uzinzi wanaendelea kuomba. Watu wanafanya uzinzi wanaendelea kuhubiri. Na shetani ana upako wake, ana upako, anampa upako wa kishetani, anazidi, eti anaendelea kuhubiri. Kwa Yesu yupi huyo? Yesu wa wazinzi? Halo? Tena mtu ana mke. Hebu simama mke wangu. Una ubaya gani mke huyu? Si unalizika naye? Unaendaje tena huku sijui mshirika na kupenda, afu unamwacha mke wa hivi, alafu wewe upotee? Ina faida gani? Ina faida gani? Awe ni mbaya, awe ni mzuri, ndiyo niliyempenda toka mwanzo. Lazima tumtumikie Mungu kwa hofu. Nyakati za tabu zinakuja, nyakati za kilio na kusaga meno zinakuja. Dunia imeyumba, uovu umeingia makanisani na watu wanafunika uovu, wamejiungamanisha kwenye madhabahu za kuzimu, wameenda kutafuta upako ili wawe wahubiri wakubwa, wameenda kutafuta upako ili wawe waimbaji wakubwa. Upako umezidiana, wengine wanatumia vitambaa, mwingine anatumia pete. Na mama leo kunikumbusha pete yangu nimesahau. Wengine wanatumia pete, akikuonyesha hivi pete anashangaa mtu ameanguka. Yaani jamani, Yesu yupi? Yesu amesema kwa jina langu nitatoa pepo, lakini mhubiri anasimama akipiga watu wameanguka. Upako wa Bwana unatembea. Hiyo sio Yesu amesema kwa jina langu, sio kwa kupuliza, kwa jina langu watatoa pepo. Nasema kwa lugha mpya. Mambo ya kupuliza yako wapi? Mshike ndugu yako, mwambie uwe makini. Wewe unaenda kutabiriwa. Yesu alitembea, hebu niambie katika Biblia ni wapi Yesu alipotembea akawatabiria watu? Leo waganga wa kienyeji wameingia makanisani. Kuna pepo za utambuzi. Mtu akija hapa anajua Kinyamgela, huyu ni Meshaki. Wengine wanasemaga msiseme Kinyamkela kama ile ni pepo. Huyu ni Meshaki, ubini wake ni Kinyamgela, sio Kinyamkela. Anamuona hapa Kinyamgela anamtambua, anamuona huyu mama anamtambua. Na mtu akiona ametambuliwa anasema hapa ndio yuko Mungu. Mungu aendi hivyo. Rizika na neno lilonalo. Tunashinda kwa imani. Bwana anatuvusha kwa imani, si kwa kutabiriwa. Imani yetu tumejengwa misingi kwa mitume na manabii, ambaye ni Yesu ndio mwanzilishi wetu. Unatabiriwa mama Eza uko hivi, tatizo haliondoki. Unatabiriwa wewe uko na hivi, tatizo haliondoki. Mbona nimetabiriwa kweli, mbona tatizo haliondoki? Mtabiri mmoja ni Yesu. Tusimame katika imani, tusiyumbeyumbe. Yesu akasema wengi watatenda miujiza, hata yamkini kuwapoteza walio wateule. Paulo akasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani hizi, wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya kimashetani. Bwana kuepushe nazo, Bwana kuepushe na roho zidanganyazo.
Yesu yupi huyo aliyesema ununue udongo? Udongo huu, udongo watu wanakuwa kijiko. Hata hapa alikuja nabii, watu walinunua udongo, lakini bado alibaki kwenye matatizo. Ngoja nipata mchungaji, tusamee, tulichukua mafuta na udongo, lakini matatizo ndio yameongezeka. Wapo walioendea udongo. Yesu wapi anayeuza udongo? Yesu wapi anayeuza mafuta? Sisi mafuta tulionayo, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2, mafuta tulionayo ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu. Hamna haja mtu kuwadanganya. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja na sisi, wangelitembea katika imani ya Kristo, wangelitembea katika imani ya Bwana, wangelitembea na kumshika Yesu, wangezionea roho huruma. Kutakuwa wakati wa taabu. Danieli akasema siku hiyo wengi waliolala katika mavumbi, wengine wataamka wapate uzima wa milele, wengine itakuwa ni aibu ya milele na milele. Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho, jirani yako asikutoe kwenye imani, jirani yako asikuletea usengenyaji akakutoa kwenye imani, jirani yako asije akasimama wazee wa kanisa wafai. Mchungaji amepungukiwa kiroho, achana na hizo habari, shika sana ulicho nacho. Kipindi hichi ni cha hatari, maajenti wa shetani wapo, wachawi wapo, wanajichomoza wapo. Kwa hiyo ni wewe ushike ulichopewa na Mungu, shetani asikunyang'anye. Ufunuo anasema heri anayezifua nguo zake. Mwenye kudhulumu naendelea kudhulumu, mwenye kufanya uchafu naendelea kufanya uchafu, kwa kuwa wakati ukaribu. Na Danieli akasema wengi watajitakasa kujifanya weupe, nao watatakasika. Maana yake nini? Ni heri uanze kujitakasa kuanzia leo, ni heri uanze kuomba rehema kuanzia leo, na si kuomba rehema tu, kuyaacha yale mabaya, kuacha. Kwa nini wewe kila siku mitaani unasutwa? Wewe kila kitu, kwa nini wewe kila siku kanisani ni wewe fulani, ni wewe fulani amesema hivi? Kwa nini wewe? Ile kwa nini wewe igeuze leo, uonekane mtu mwema, uiondoe kwa nini kwa majirani, uiondoe kwa nini kwa ndugu zako. Sema amen. Siku za mwisho, hebu simama. Sisi ni wapendwa. Nikimwona huyu ninageuka na kisogo, tunasalimiana. Ninaweza nikamruka mkono nikamsalimia huyu, ubarikiwe, ubarikiwe. Siku hizi ni za mwisho. Naweza kukaa. Upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa. Fedha ni jambo moja kubwa. Hata watumishi wengi wamesimama kwa ajili ya fedha. Wengine unamwambia njoo kuhubiri, anakuuliza swali, una wafanyakazi wangapi? Una wafanyabiashara wakubwa wangapi? Mtu huyo ni mtumishi, anaangalia wafanyakazi wangapi, anaangalia wafanyabiashara wangapi. Siku hizi za mwisho, siku za mwisho ni nyakati za hatari. Mtu anakuja hapa ajisifia, ninaweza nikasimama hapa mimi, jamani, ni Examu, mke wangu kiboko cha wanawake wote. Yani mtumishi anasifia mke badala ya kumsifia Mungu. Atamsifia mke wake ni malaika, yeye ndiye moyo wake, sio kumsifia Mungu. Ukiangalia ndani kule ni bondia, wakiwepo hapa ni malaika wao, wakiwemo ndani ni ngumi. Namshukuru Mungu aliye hai. Ni mwaka karibia 20 mke wangu hajala kofi langu hata moja, hajala. Hata mke wangu amekula, ila na kwangu mimi hajala. Hajala kofi. Hatuna mabondia kwenye nyumba zetu.
Lazima tujishushe. Tunawajua mama ni dhaifu, na Biblia imesema imetupasa tulio na nguvu kubeba udhaifu wao wasiokuwa na nguvu. Lakini uliokoka unapigana ngumi, na ukija hapa Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Mwanaume unapiga ngumi hapo, unakuja hapa Bwana ni Bwana. Nyakati za mwisho watu hawana hofu ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Hatupendani sisi kwa sisi. Ngoja nirudie, hatupendani sisi kwa sisi. Tunasemana sisi kwa sisi. Tukana vikao mitaani, wapagani wanatusulisha sisi kwa sisi, tunagombana. Kwa nini tugombane sisi kwa sisi? Kwa nini umchukie mpendwa mwenzako? Kwa nini mwanze kusululishwa huko na wapagani? Tusigombane. Yesu anarudi. Yesu yupo karibu. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Itakuwa ni kama sumaku. Dunia imegawanyika. Hapa nilipo kuna sehemu nyingine ni usiku, sisi ni mchana. Ukienda huko sehemu nyingine ni alfajiri. Ukienda China sehemu nyingine huko ni asubuhi. Biblia inasema atakuja kama ni usiku, wengine watalala, maana alijua kuna ni usiku, nyingine ni mchana. Kama atakuja sisi huku ni usiku, na Marekani ni mchana, wengine watakuwa kisaga, wengine watakuwa kijenga, lakini Yesu atakuja, sauti itasikiwa, parapanda italia, watasimama angani malaika, jeshi la mbinguni lililong'aa, linalopendeza litasimama angani, litaanza kuimba na tarumbeta zitaanza kulia, tarumbeta za ajabu zitaanza kulia, tetemeko litatokea, hala utaweza kusimama. Aliye safi ananyakuliwa, anaenda kumlaki Bwana, anaenda kumlaki Bwana. Watakatifu, ile mbingu si ya wazinzi, ile mbingu si ya michepuko, ile mbingu si ya wasema uongo, ile mbingu si ya wavuta sigara, si ya wavuta bangi, si ya wabugia ugoro. Ile mbingu ni ya watakatifu. Ile mbingu si ya maneno maneno. Laiti hayo maneno ungeyaweka kwa Mungu, ungechukua huo muda maneno ukapiga goti ukamwomba Mungu, ingelikuwa ni jambo zuri. Shetani amesimama kwenye TV. Wakristo wengi tumepoteza muda wetu mwingi upo kwenye TV. Tunaweza kukaa hata masaa 6, hata masaa 7, hata masaa 8 kwenye TV. Dada mmoja Morogoro akasema, Yesu anisaidie mchungaji, najikuta namchukia hadi mume wangu, hatuelewani, nashindwa kupika, muda mwingi niko kwenye TV. Mume wangu atangulia kulala, mimi nalala saa 8 usiku kwenye TV. Mtu achoki, kwenye ibada nachoka. Wengi watakapozoofisha nguvu za watakatifu, nguvu zimezoofishwa kwenye TV, watu wanajaa, yani ataangalia TV, atafuatilia, anata muda wa kuomba, anata muda wa kusoma Biblia. Bwana alituaga ujumbe mahali hapa, tusome Biblia, watu wala wanapuuza. Bwana alitoa ujumbe hapa, tuwalete watu kwa Yesu kila mmoja, watu wakapuuza. Ila kwenye TV, TV, aliyeleta TV sijui ni nani. TV, TV, TV. Mama anaenda kwa jirani, anaacha kupika na TV, amekesha pale kwa jirani, unaona TV. Vijana anaenda kulipia mpira wa Simba na Yanga kwenye TV. Tena siku ya ibada Jumapili, siku hiyo kama anacheza Simba na Yanga, Panado utamuona, Fadhili hautamuona hapa, Yekonia hautamuona, wako kwenye Simba na Yanga. Kila kitu kina kiasi.
Mungu ni zaidi ya Simba na Yanga. Mungu ni kila kitu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ona baba baba baba. Mwingine timu yake ikifungwa. Ngoja nizungumze leo. Nizungumze na vijana, hata chakula ni kichungu. Akimwona Mkristo ameanguka apate uchungu, ila kwenye mpira msalimie, baba nikuwekee maji, hebu achana na mimi, kisa amefungwa. Na kweli amefungwa kifungo cha mwili na cha kiroho. Mpira leo mtu anaenda ukumbini. Leo ngoja nizungumze, mtanisamehe hata nipige mawe. Usiku wa saa 8 eti mtu anaenda kuangalia ligi ya mabingwa Ulaya UEFA. Anaweza akakutajia Messi yuko hivi, timu yote anajua paka lizefu, anajua paka mchezaji wa Ulaya anaumwa, lakini mwambie ataje kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hawezi. Hawezi, hawezi. Narudia tena, hawezi. Au nitoe test yangu? Nitoe test yangu? Hapana, hebu nitajie kutoka Mwanzo naingia kitabu gani? Jui, Fadhili, sichekeshi. Hebu nitajie kutoka Mwanzo naingia kitabu gani? Ila timu ya Simba unaelewa? Sinaelewa mchezaji. Si mnanikimbiaga nyie, mnaenda kwenye mpira nyie. Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Tamthilia hizi za Ulaya za Kihindi, mtu anajua mpaka majina yao, mpaka historia yao. Historia ya Biblia mtu haielewi, haielewi, haielewi. Tumshike Mungu. Ni nyakati za mwisho, inayoyazungumza ni kama utani, lakini siku moja haya tunayaona tutayaacha. Kila kitu kitapita, ila neno la Mungu halitapita kamwe. Ili neno la dharau utalikuta limesimama hata mbinguni. Neno la Mungu. Mkristo hajui kusoma neno. Ukimpa soma kitabu cha Biblia hajui. Siongei kwa ajili ya hao watu, ninawapenda, ni marafiki zangu, wala usijisikia vibaya pana, wote hao ni marafiki zangu, lakini ninawafundisha ili waelewe, walishike neno, wabadilike, watembee na neno. Mshike ndugu yako mkono, mwambie kwa nini tunagombana kanisani? Kwa nini tunakuwa na chuki kanisani? Kitu gani kinachotupa chuki? Na mimi mchungaji wenu, na ukiona ninakusimamisha mbele ujue ninakupenda. Ukiona ninakusimamisha mbele uje kwenye ibada, mimi nitaendelea kumsimamisha mtu mpaka ile roho iondoke, wala usijisikie vibaya. Mwenye kujisikia vibaya basi ujue roho yake ni ya jehanamu. Lakini kazi yangu mimi mchungaji ni kuonya, ni kufundisha, ni kukuelekeza ili nisidaiwe na Mungu. Roho zenu wana historia hesabu ni mimi. Mtu wa kwanza kuulizwa Paulo kwa nini ameenda hivi, ninaanza kuulizwa mimi. Kwa mchungaji tuna kazi kubwa, ndio maana ninakuhimiza Mungu hapendi upotee. Umetoka nyumbani, umekuja mahali hapa, badilika sasa. Tuyaache yale ya zamani, tuyaache yale ya kale, utu wetu ufanywe upya, tutembee na Kristo awe ndani yetu, vile vitabia vidogo vidogo viondoke. Danieli akasema, nikaona kiti cha enzi, yeye aliyekaa ni mzee wa siku, mzee wa siku ambaye amesema duniani ni kiti chake, mbinguni ni kiti cha enzi, duniani ni sehemu ya kuwekea miguu. Huyu mzee wa siku amekaa, akaona mto kama mto wa moto, na kile kitu kama gurudumu, yani kina matairi yaliyojaa moto. Akawaona maelfu kwa maelfu Wamepita pale, wamesimama. Maana maelfu kwa maelfu ni madogo, ila makumi elfu kwa makumi elfu hesabu yao wakahukumiwa kwenda jehanamu. Ule mto ulikuwa ni mkubwa. Siku moja Bwana akanionyeshaga jinsi wateule wanavyofuta majina yao. Na kuna mama mmoja siku hiyo aliponionyeshaga, alikuwa ni Nigeria, ni mama mnene, alikuwa amemaliza kazi. Nikamwambia yeye anatokea Nigeria, lakini amemaliza kazi yake ni nzuri, anaenda sehemu nzuri. Walio wengi tumefuta majina yetu. Liandikishe jina lako leo kwa Mungu, isimamie, mpende Mungu, onyesha nia ya kumjali Mungu, onyesha nia ya kupenda ibada. Tazama, wakati huo wa taabu unakuja. Ninazungumza tu haraka haraka. Wakati huo unakuja, wakati wa kilio na kusaga meno unakuja. Ni heri usimame na Yesu, tembea na Mungu, jiweke ratiba ya maombi, jiweke ratiba ya kusoma neno. Vijana wenzangu, nyie ni vijana, weka ratiba ya kushuhudia. Unafanya kazi na huku unashuhudia, kwenye biashara yako na huku unashuhudia. Usiende kwenye vijiwe, mara CCM, mara Chadema, upo kwenye kahawa tu na wewe sema sema, unabugia kahawa. Kama kijana wangu Ima, kabla ya kubadilika, nilikuwa nakuta kwenye kahawa na kunywa kahawa, anaweza kanunua hata chupa la kahawa, lakini sasa hivi ameacha. Sasa hivi ameacha. Kwa tuondoke kwenye vijiwe vya kahawa, vijiwe vya kahawa. Sasa wewe kila siku kahawa, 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 kwenye kahawa yako haya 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 haya, umeenda haya. Ungelikaa pale ukaanza kumshuhudia Yesu, ningesema kweli wewe unafaa. Uko kwenye kahawa unamshuhudia Yesu, hapo sawa, lakini uko kwenye kahawa unapiga stori za kidunia, achana nazo. Sema amen, sema amen, sema amen. Wakati umekaribia, Yesu yupo mlangoni. Simama juu. Biblia inasema hivi, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Naomba mlioko nje, ingia ndani, ingia ndani. Imba mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya.
Mwamba ni Yesu, mwamba, oh haleluya.
Mwamba ni Yesu,
Oh mwamba ni Yesu, mwamba, oh haleluya.
Mwamba ni Yesu,
Mwamba ni Yesu, mwamba, oh haleluya.
Mwamba ni Yesu,
Oh mwamba ni Yesu, mwamba, oh haleluya.
Mwamba ni Yesu.
Ni wakati wa mwisho, inatakiwa tujitakase kabla ya maombi. Kama kuna mtu unatamani uokoke, uwe karibu na Mungu, unasema na mimi nataka niokoke, niyaweke maisha yangu kwa Yesu. Naomba nyosha mkono wako juu kama uko tayari kuokoka, inua juu kabisa. Asante, inua tu, asante, asante, inua tu mkono juu, asante. Ambaye uko tayari kuokoka, unataka kuokoka, sogea, nyosha mkono, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Watu wakamzuia, wewe umeshaokoka. Aliwajibu neno, mnazijua njia zangu. Kwa mtu anapokuja kuokoka anajitengeneza na Mungu. Sema amen, sema amen. Sogea tu hapa, sogea mbele. Mtu mwingine alikuwa anatembea na mchungaji mmoja kwenye huduma, yeye anavuta sigara muda wote kwa siri, mchungaji haelewi.
Ebeneza huduma miaka 10. Siku hiyo Mungu anamwambia mchungaji, kwa nini anayekubebea mizigo ni mvuta sigara? Siku hiyo amekuja kumbebea Biblia, akamwambia unanibebeaje wewe ni mvuta sigara na unavuta kwa siri? Yule baba alianguka chini akasema, mchungaji, ni rehema, naomba uniombee rehema. Leo hii sigara ile haipo tena. Ona, mtu anaweza akatembea kuna dhambi na mzinga. Hebu ilete kwa mchungaji, atakuombea. Sema amen. Funika macho, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba nirehemu dhambi zangu zote nilizokosea. Ninakuomba Yesu, jina langu uliondoe kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Uliondoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali. Baba, ninaomba unisaidie, damu yako Bwana naomba ikamsaidie akasimame kwenye wokovu. Ondoa nguvu zote ya dhambi, iwe ni sigara, iwe ni kilevi, inaifuta katika jina la Yesu. Naomba msaidie baba huyu, inaondoa roho yote ya dhambi, iwe ni kileo chochote, kilevi, roho za kizinzi, zote kataa katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kumrejesha, asante Baba kwa kuwa pamoja na yeye. Baba, msaidie mama huyu, rehemu kila dhambi aliyofanya. Wewe unajua Bwana, saidia asimame upya, asimame kwenye wokovu, awe ni mama imara katika jina la Yesu, amen. Barikiwe kanisa, nyosha mikono, naomba tusimame wote. Ninasikia Roho Mtakatifu ananiongoza tuombe rehema kanisa lote. Sema Bwana Yesu, tunaomba ututakase, uturehemu Bwana, mavazi yetu ya kiroho tumeyachafua wengine, wengine tumeyavua.
Bwana Yesu, tunaomba utakase mavazi yetu tumeyachafua wengine tumeyavua.
Bwana turehemu Bwana, ni nyakati za mwisho,
Bwana rehemu Bwana, ni nyakati za mwisho,
uovu ni mwingi.
wote ni mwingi.
Yesu turehemu, Yesu tusamehe, uwe pamoja na sisi, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, utuondolee uovu kwa kila namna, usiwe mbele yangu.
Yesu rehemu, Yesu tusamehe, uwe pamoja na sisi, rehemu Bwana, takase Bwana, tuondolee kila usiwe mbele.
Na ninaomba dakika chache, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Yesu katika jina la Yesu.
Yamkini kwa kuongea umekosea, yamkini kwa kuongea umekosea, yamkini umekuwa pitiliza, yamkini umekuwa na hasira iliyopitiliza.
Bwana,
Tunahitaji rehema yako Bwana, tunahitaji rehema yako Bwana, tunahitaji rehema yako Bwana.
naomba rehema yako Yesu, Bwana, rehema yako Bwana,
Yesu Yesu turehemu, Yesu turehemu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, turehemu kwa damu ya Yesu.
Mungu, yangu Bwana, iwezekana nimekosea, nisamehe Yesu, nirehemu Masia, rehemu Baba, Mwokozi wangu, takase Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu.
Damu yako tupe rehema. Tunaungama dhambi zetu, tunaungama dhambi za kanisa, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuoshe Bwana, tuoshe Bwana, tuoshe Bwana, ili kwenye unyakuo tuwepo, ili kwenye unyakuo wako tuwepo. Tusikose mbingu Bwana, tusikose mbingu Bwana, Usiokosa mbingu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana wa rehema, Ee Bwana wa rehema, Ee Bwana
Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi